Okay, wakati game la Yanga na Tanzania Prison huku Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, kuna mtanange mwingine unaendelea baina ya timu ya bodaboda wa hapa Kabanga, lakini pia timu ya wa Sokoni au tunaweza tukasema Sokoni FC pamoja na Bodaboda FC ambazo zote zinapatikana hapa Kabanga. Kwa hiyo nikukaribishe kutazama kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua kwamba burudani hii ama soka hili ambalo linafanyika pia huku watu wanakuwa na mwitikio gani, lakini pia matokeo yatakuwaje. Karibu kutazama kipindi hiki. Naitwa Uncle G. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya kupata notifications za vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa.
Wamekosa.
Haya. Ah. Mnatuaibisha bwana.
Mpira unaendelea sasa hivi tayari. Timu ambazo zinacheza sasa hivi ni timu ya bodaboda wa hapa Kabanga, lakini pia wanacheza na wenzao wa Sokoni. Lakini pia hapa niko na mdau, sijajua yeye anashabikia timu gani katika timu hizi mbili, lakini wacha nizungumze naye. Bro, habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Livingstone Samuel.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Tunaona mpira unaendelea na tayari bodaboda wameshapigwa mabao mawili.
Si kama ni kwa vile wameshafunga, naungana na nguvu kazi. Hawa watu wa sokoni nguvu kazi, vile vile na mimi ni nguvu kazi.
Kwa hiyo uko Sokoni, sio kwa sababu wamefunga?
Nipo sokoni. Hapana, hapana. Make sokoni nguvu kazi wanafanya kazi inayoendana na shughuli ninayoifanya mimi.
Tunaona tayari wameshapigwa mbili na ndo kwanza kabisa kipindi cha kwanza kinaendelea.
Watajie magoli mengi hawa bodaboda watafunga magoli mengi kwa sababu hawa ukisha kuangalia shughuli wanazozifanya ni shughuli za mawazo. Kwa hiyo bado wana mawazo. Kwa hiyo nadhani watafunga magoli mengi. Bado wanawaza sana hawa bodaboda.
Tunaona pia upande mwingine kule game la Yanga linaendelea na tayari kipindi cha kwanza wamepata mabao mawili, yani baada ya kurudisha, mwanzoni walipigwa moja, wamerudisha bao moja na wameongeza lingine, lakini pia mpira unaendelea. Unazungumziaje?
Mimi nafikiri mpira ni dakika 90. Hata kipindi cha nyongeza goli linaingia. Kwa hawa Yanga wanaweza wakakalia.
Wewe unashabikia timu gani?
Mimi Simba damu damu.
Sio kwamba unawaponda kwa sababu timu yako ni timu nyingine?
Hapana, si kwamba nawaponda. Prisons na yenyewe ni timu nzuri. Vile vile na Yanga ni timu nzuri, lakini huwezi ukafurahia matokeo kabla mpira haujaisha. Kwa hiyo hawa Yanga wasijiaminishe kwamba washashinda. Lote linaweza katokea mpira dakika 90. Lakini vile vile naombea njaa.
Unaombea njaa adui zako, sio?
Kweli naombea.
Lakini pia unaombea njaa bodaboda.
Bodaboda haina haja kuwaombea. Hawa wanapigwa. Bodaboda wanapigwa.
Wanapigwa.
Aya.
Uhakika?
Uhakika wanapigwa.
Okay, mimi na
Watapigwa goli kama 5 hivi.
tano kabisa.
Hapo baadaye mimi na mimi nafuata jezi nyumbani, tangia kupiga namba 9. Kwa jahazi.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Nakushukuru. Bodaboda wamepigwa mbili na hawa wa Sokoni, lakini pia hapa niko na mdau wa soka kutoka hapa hapa Kabanga. Bro, mambo vipi?
Kama mimi naitwa Kudra.
Unaitwa nani? Bwana, tunaona mchezo unaendelea na sasa ni kipindi cha pili. Bodaboda wameshapigwa mbili. Unauzungumziaje mchezo huu?
Mchezo unafurahisha, ni mzuri, lakini bodaboda wanaonekana kukosa pumzi na kuelewana.
Changamoto hasa iko wapi sasa? Hawana mazoezi au shida nini?
Changamoto yao mimi naona ni mazoezi na maelewano mazuri uwanjani, ndio changamoto yao kubwa.
Hivi hizi timu zilikuwepo tokea mwanzo au ni timu ambazo zimeundwa leo tu?
Hizi timu huwa zipo, lakini shida waga kwenye kufanya mazoezi ndio hamna, lakini timu zenyewe waga zipo. Kwa wenyewe wanachoamua, kwa sababu timu sini zipo, wanaitana wao kwa wao, na kesho tucheze timu hii na timu hii, wanajuana kabisa, lakini shida ni kwamba mazoezi ndio hamna.
Katika hizi timu mbili wewe unashabikia timu gani?
Mimi niko bodaboda, tumepigwa bana, ni hatari sana.
Kwa bodaboda mmepigwa. Lakini pia tunaona game la Yanga linaendelea huko na Prison. Wewe unashabikia timu gani kwanza?
Mimi niko Simba.
Uko Simba.
Mimi Msimbazi.
Tunaona lakini pia wameshapiga mabao mawili na wao kwa moja. Unazungumziaje japokuwa wewe ni shabiki wa timu ya pili?
Mimi kiufupi siwezi kusema naichukia Yanga, na yeye ni timu nzuri. Kwa hiyo akishinda sawa, Lakini wasiwe na wasiwasi, baba yao anakuja nyuma.
Shukrani sana. Sasa unawaambiaje mashabiki wa timu yako wa bodaboda ambao tayari mmepigwa mabao mawili?
Tuendelee kuwa na uvumilivu, mpira ni dakika 90.
Shukrani sana.